Kuna producer anaitwa producer Master J kutoka Tanzania alisema kwamba Kenyan artists ni waimbaji wazuri lakini hawajui kujibrand.
Hauwezi kusema ati watu ati hawajui kujibrand wakati wewe mwenyewe unajua nchi yao ndio unaitamani kwa soko. Palete, leta ule unataka, mlete mweke hapo, utaona live yake ni kupiga dance tu.
Aha.
Hiyo ni maoni yake na mimi maoni yangu ndio haya.
Unajua tofauti ya genge na gengeton? Aha.
Gengeto nafikiri ni hiyo hii kitu kama baba niko na pesa kushinda babako, vitu kama ama ile ya kulewa, kulewa na marafiki, hiyo si ni gengeton?
Aha. Eh. Arbantone ambayo pia ni style ambayo imetoka ya kurudia muziki ya zamani ama iliyovuma alafu wanaifanyia kama marudio.
Nadhani wanafaa kujiuliza kwa nini wa nje sana ndio wanakuja hapa. Upande wa message hapo ndipo chanzo za kero zote tunafaa kurekebisha. Oh, kweli bado mimi nakupenda, nasema ukweli mtupu, kweli
Ladies and gentlemen, this is Mambo Mseto.
Oh my God.
Willy M. Tuva. This.
Tukiendelea na Kidum, muziki wa Kenya unazidi kupenya. Naamini kuna baadhi ya mabadiliko ambayo mwenyewe unayafurahia, na kuna vitu ambavyo huwezi kosa kuvizungumzia. What would you say about the Kenyan music industry at the moment?
Nimeiona, nilipata iko na nikaiona na mimi nikakuwa mmoja wao. Kusema ukweli, kuanzia mwaka 2008 tunaweza tukasema kama mabadiliko yalikuja. Vijana walijitokeza, kukiwemo Sauti Sol, kukiwemo watu kama kina Masauti, kukiwemo kama watu akina Willy Paul.
Ndio. Ndio.
Alafu industry ikagrow. Hata kile kinashangaza ikashikana na comedy. Ikakuwa sasa ni muziki na comedy zinaenda pamoja. Pia hapo nilikuwepo. Churchill show ikianza, mimi na mwenzangu wa bodaboda tulikuwepo.
Ulikuwepo. Aha. Aha.
So tukaona vile comedy na music ziko pamoja.
Ndio.
So tumeona mabadiliko.
Aha.
Concert zimezidi kukua na ufanisi, zimezidi kukua bora, bora, bora. Unaona concert zinapangwa. Alafu wasanii internationali wamevutiwa sana kuja Kenya. Upande wa reggae nafikiri soko kuu, nafikiri dunia mzima soko kuu ya reggae kwa Kenya.
Ni kweli?
Hiyo imekuwa jambo mzuri sana.
Aha.
Hata watu wa rumba soko yao kuu sahii imekuwa Kenya, mpaka hata wako na festival ya kwao
Eh.
Kweli?
imekuwa.
Aha.
Hiyo ni mambo mzuri sana. Ni kusema Kenya imekuwa capital city ya Afrika ya muziki.
Yeah, entertainment.
Zamani ilikuwa ni South Africa, lakini naona Kenya inaenda kuchukua hiyo nafasi.
Aha. Katika Kenya kuchukua nafasi kumekuwa na bado watu wamekuwa kusema hey, Kenya tunajenga wasanii wa nje sana. Unakuta kwamba wasanii wa Nigeria wanafanya vizuri sana hapa, wasanii wa Tanzania.
Unajua nimesema kuna wale wameinuka hapa.
Ehe. Aha.
Nadhani wanafaa kujiuliza kwa nini wa nje sana ndio wanakuja hapa. Wako na kile wanafanya zaidi kuliko wale wa hapa.
Eh.
Lakini nadhani wanafaa kuongeza bidii, waongeze bidii ili mtu hapa aone kama hakuna haja kuita wa nje, hata wa hapa wanatosha.
Aha. Nini unafikiri wakifanya muziki wa Kenya utaweza kupenya?
Okay. Upande wa mitandao, wasanii kweli unaweza kuona mtu anakuonesha mimi niko na following kubwa hivi. Ikifika upande wa kucheza live, kuchezea watu live ile muziki unacheza, hapo pangaliki shida. Ni wachache wanaweza kupeana the same sound kama ile watu waliwapenda nayo kwa hit yao, wimbo yao imehiti. Kungaliki wachache. Kitambo kulikuwa watu kama kina Eric Wainaina, sijui walienda wapi. Ulikuwa vile umemsikia nchi ya kitu kidogo kwa radio, ndio vile unamsikia mbele yako. Vile unamsikia daima mimi Mkenya kwa radio, ndio vile unamsikia mbele yako. So nadhani upande huo waliona kama labda wao watu wa kucheza muziki ni procedure ndefu. Wengi wakaanza kukatika nguvu, wakaanza kupenda tu release hit, views ndio hizo, yeye yako sawa. Wengi wamependa hivyo.
Aha. Kuna producer mmoja Tanzania.
Lakini Mjamaika, ukimuita Mjamaika kufanya show, utaisikia hata ni tamu kuliko ile ya record.
Anapiga live. Ah, wanapiga show kweli.
Yeah,
So live music is the best.
he's the best. Kila mtu ningemshauri afikirie kwa anafanya live.
Kuna producer anaitwa producer Master J kutoka Tanzania alisema kwamba Kenyan artists ni waimbaji wazuri lakini hawajui kujibrand kama Watanzania. What would you say about that?
Hiyo mimi napinga sababu Pia yeye najua kwa ndoto yake anatamani soko ya Kenya.
Aha. Aha.
Hiyo mimi napinga.
Aha.
Anajua vizuri Kenya ina nguvu gani kwa upande wa entertainment. Anajua. Tena hata kwa upande wa live hawezi kucompare wa hapa na wa kule.
Aha.
Wa hapa wanajua.
Okay. Aha.
Wa hapa wanajua kuliko wa pale.
Kuliko Tanzania. Katika
Si walete, leta ule unataka. Mlete mweke hapo, utaona live yake ni kupiga dance tu.
Aha. Ah, kuimba kwa kuimba nje.
Ndio, hauwezi kusema ati watu ati hawajui kujibrand. Wakati wewe mwenyewe unajua nchi yao ndio unaitamani kwa soko, market kubwa ni Kenya. Muscle kwa soko ni Kenya.
Okay.
Kenya iko sawa.
Okay. Tukiachana na hilo, Kenya imetoa wasanii wachanga wakali sana ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana. Tumeweza kusikia sauti za wasanii chipukizi ambao wanafanya
Lakini ngoja kabla, sitaki marumbano. Mimi sizoeage marumbano.
Hii sio malumbano, ni opinion.
Hiyo ni maoni yake na mimi maoni yangu ndio haya.
Ndio haya.
Yake na yaheshimu na haya pia yaheshimu.
Ni ya kwao. Nikizungumza kuhusiana na muziki wa wasanii chipukizi ambao wamekuja na wamefanya vizuri, wametamba na style ya Gengeton. Nafikiri umeisikia Gengeton.
Of course.
Umesikia pia Arbantone.
Pia hiyo ilianza nikiwa hapa.
Aha.
Wale akina Nonini sijui walianza hizo.
Arbantone. Hiyo ni genge sasa. Kuna Gengeton.
Gengeto.
Unajua tofauti ya genge na Gengeton?
Okay. Genge ni ile muziki ya ghetto.
Aha, aha.
Gengeto nafikiri ni hiyo hii kitu kama baba niko na pesa kushinda babako, vitu kama hizo, si ndio?
Aha.
Of course nishazisikia.
Aha.
Ama ile ya kulewa, kulewa na marafiki, hiyo si ni gengeton?
What would you say about that kind of music na pia Arbantone ambayo pia ni style ambayo imetoka ya kurudia muziki ya zamani ama iliyovuma alafu wanaifanyia kama marudio?
Unajua vijana watakujaga kila mara, kila pahali na kitu ile wataona ni mpya. Ni mpya kwa nini? Sababu ni kwa rika yao, wakati wao, si ndio? But kama imeweza kushika na kuteka jamii, vijana wenzao, mimi ni nani kupinga?
Okay. What advice would you give them? Generally, wasanii wa kizazi kipya Afrika Mashariki.
Okay, mara nyingi nimeshasikiliza upande wa message, hapo nadhani njo pangali hali ni ngumu kidogo, sababu unajua kuna muziki na wewe unajua hauwezi kuisikiliza ukiwa na watoto wako, sababu unajua yale yataongelewa hapo ni ya maajabu.
Okay. Yeah. Ndio.
Lakini kama uko kwa baa huku unakunywa unasikia inaingia vizuri, si ndio? So nafikiri upande wa ujumbe hapo ndio wangetazama namna gani ya kupatiana ujumbe wenye ubagui.
Aha. Haubagui rika.
Au ubagui rika.
Haubagui mwenye ambaye yuko club ama yule yuko nyumbani.
Ama mwenyewe anaendesha gari afu hiyo kitu inapita hapo anaanza kusikia maajabu hapo.
Ana panic.
Watoto unaenda kanisani unasikia maajabu ndani ya gari. Unaanza
Okay, ningependa pia opinion ya hawa dada zetu. What is your opinion ama advice?
Au sasa ndio watu wa genge hatari sana.
Hawa ndio. Sasa I want to hear them.
Watanipinga.
Wacha waseme opinion yao.
Okay, my opinion kwa kuhusu Gengeton.
Not just Gengeton, mziki tu wa kizazi kipya na ushauri pia kwa wanaofanya mziki huu.
Okay, kama venye Kidum amesema, unajua kila generation itakuja na muziki wake.
Aha. Style yake.
Wakati tuseme wa kitambo, say 10 years ago, kulikuwa na style ingine ambayo tuliikubali.
Aha. Very true. Kapuka.
Kapuka. Tukaikubali kabisa.
Aha.
Kwa hivyo kila wakati na style yake, usishangae in the next 5 years kukuwe na style ingine which is worse. Well, I'm not saying Gengeton is worse, which is matusi yenye sasa hakuna hata kuficha kabisa. Generation inakuja na wataimba tu. Tunakubali tu.
Yes, for me, hii mziki inachezwa saa hii, kama venye Kidum amesema, kuna mahali huwezi sikizia. Kama maybe uko kwa nyumba, uko na mtoto mdogo, unasikia anaimba kitu hii ameitoa wapi na ni kwa mziki. What I would advise is they watch what they sing because ina affect hii generation.
Na ile inakuja.
Yes.
Okay. Nafikiri msikilizaji umeweza kupata. So nataka neno la mwisho pia ukiintroduce ngoma yenu mpya ambayo ni ndani.
Yes. Haya, neno la mwisho ni kwamba kila pahali kuna warembo, kuna watu wanavaa, kuna watu wana magari kubwa kubwa. So kufikiria ati kukompea wasanii ati huyu anajua kuvaa mwingine hajui kuvaa, tutasema aje Papa Wemba mwenyewe alikuwa na container kama ngapi za manguo kwa nyumba yake.
Nyingi.
Yeye alikuwa anaamini kama msanii ni kuwa na manguo.
Aha.
Manguo kabisa, mpaka hata nafikiri hata ya mazishi wakizigawanya hizo nguo walizigawanya wiki mzima.
Kweli.
So nadhani hapa tusikuwa tunafanya judgment kupitia mitandao.
Yeah.
Ufikirie eti watu fulani hawajui kujibrand na umewapata wewe, hata labda tutakusahau kesho kutwa. Hao watu umewapata, wameweka mizizi, hata umewatazamia wakifanya. So mi napatia moyo wa Kenya, muziki hapa Kenya uko. Tuanze kufikiria namna ya kuukuza ukue, na soko ya muziki Kenya iko, wote wanaimezea mate.
Okay.
Asante sana.
Alright. Nafikiri utagusa labda kidogo ngoma ambayo inafuata kidogo, hata kama ni for 30 seconds or a minute.
Unataka nikuchezee ingine sababu hiyo tushakuchezea, hiyo ndani tulikuchezea kidogo.
Sawa. Haya, gusa nyingine.
Fanya ukweli.
Haya.
Usiniwache mpenzi, kama kuna tatizo kuja tuketi tusuluhishe. Hasira hasara baby, jaribu kuwa mtu mwenye hekima. Nisikilize, nijiteteye, niko pia na mtazamo wangu, unafaa kunipa fursa, usinizibe, usinipuse. Hapo ndipo chanzo za kero zote tunafaa kurekebisha. Oh, kweli bado mimi nakupenda, nasema ukweli mtupu, kweli bado mimi nakupenda, sikudanganyi mama, kweli bado mimi nakupenda, nasema ukweli mtupu, kweli bado mimi nakupenda. Oh, oh, oh. Unafaa kuliamini nikikueleza niko kazini, nisikuchezi.
Hey.
Ni vile kwamba siruhusiwi kuwa na simu uko kazini. Sheria ni kali sana na tajiri ni mkali sana. Najua nimekufeli mara kadhaa, lakini usiweke kwa moyo, najaribu kupata imani yako, najaribu
Noma.
kupata upendo wako, tusiharibu kwa malumbano, tusiharibu kwa mizozano. Kweli bado mimi nakupenda, haya mambo si porojo, kweli bado mimi nakupenda.
Ukweli.
Pa, pam, pam, pa, ba, ba, ukweli.
Noma sana. Bado mimi nakupenda. Noma sana. Kidum na Boda Boda Band.
Unapendwa jamani.
Asante sana.